What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Kitale. We are working on a beautiful 3-bedroom house. This is a simple 3-bedroom house. Yes, so I want to come with me. I want to give you a tour so that you can see this house. We have been doing this house for the last 1 week. That is the foundation tumeinua kama kawaida, as we always say, everything here is amazing. I will tell you that this foundation up to where this house is, it will cost you 400,000. 400,000 being on the higher side, considering the miscellaneous that comes with it. But also, it's good to note the miscellaneous include, because you see we have started walling, and that walling, some of those miscellaneous covers the walling. So the house is here. I always say that if you want your house to be good, good enough, lazima uinue foundation, and that's exactly what we do. You look at this foundation tumeinua juu, but now even the client will tell you that ikiinuliwa hivi, kitu kimoja unapitia kama client ni kununua hii murram ya kufanya backfilling. Backfilling also becomes tough, and that is why ukiona hii foundation yetu yenye inatoshana, this is walling, this is foundation. Foundation imeshaanza, as you can see the team is already here. Tunahakikisha tu kila kitu inafanyika venye inafaa. Look at how our foundation is raised. But you will realize when I give you the breakdown that sasa backfilling client anaimba haleluya kidogo, but we are saying this, lazima tuifanye vizuri ndio pia yeye hata kesho hakui na kuregret, ai, nilijenga nyumba yangu iko chini. You see, we have people who build houses and at the end of the day anaanza kuona nyumba yake iko chini. Ye tukienda kuangalia ile nyumba utapata walling ilipewa right height, roof ikapewa right height, but juu foundation iliachwa kwa ground. Unaona sasa hii yetu huwa tunasema mahali kuna mlima sasa itoke two stones, and that's what you can see. The house is here. This is a simple 3-bedroom house. We will have our veranda here, and then we have a sitting room here also, measuring 17 by 16, and then we have a corridor here. This is our corridor taking us to the common washroom, which will be here. And then we have this bedroom here. This will be our kitchen in that case. And then we have nyuma ya nyumba iko hapa. Nyuma ya nyumba yetu iko hapo. That's called veranda rear porch. And then on this side we have another bedroom here, as you can see, also very spacious, measuring 11 by 11. And then on this side we have our master bedroom. This is our master bedroom, also very spacious, as you can see. Huyu client amejitolea, kila kitu iko hapa. Ukiangalia pale walling imeanza, mawe iko ya kutosha. The number of stones that will be used here will be approximately 2000 stones to do this walling, but he has brought more zenye zitamsaidia kwa kazi zingine, kwa sababu hii nyumba ikishajengwa roof ifanywe, utapata hapa juu inahitaji kujengewa mawe. Hizo vitu zote I always consider that when we are giving the breakdown. So the walling has started, as you can see, foundation done. Maybe I should give people breakdown of the foundation so that wanakaa wakiwa rada wa kujua hii foundation. Mimi kuna tu wale wanasema mimi nataka nifanye foundation hii mwezi, next month nifanye foundation. So what do you need for foundation? Number one, the number of stones that were used here, the foundation stones were a total of 1500 stones, then which costed our client 60,000. Then sand, the number of tippers, two tippers za mchanga yenye ilikuja hapa, costing our client a total of 53,500, a total of three tippers, that is, kwa sababu unaona hiyo nyumba huko walling imeanza, mchanga ndio hii iko hapa. Maybe niwaonyeshe tu hapa.
Hii ni mchanga yetu bado iko hapa. So 3 tippers, but tuko na tipper moja. But if it was foundation alone, we will say 2 tippers. So the calculation I'm giving you iko na hiyo. Na hiyo so mnaona imeanza walling na itasukuma hii walling, client ataleta tukielekea lintel mchanga ingine. So this calculation also understand sand imenunuliwa yenye itaserve na walling. Sawa sawa. So total of 53,500. Ballast client akaleta ilimcost 44,850. Those are a total of ilifaa ikuwe the ballast that we need ni total ya 28 tons. Sawa sawa, for your house, na ingine inabaki yenye itaenda kwa lintel kidogo. And then murram tulitumia 4 tippers. Client ameniambia ilimcost 71,600, but I think our murram walikuwa wamempata pia, kwa sababu nao wakikupata tu vizuri lazima uimbe, lazima upeane. But if it was good, approximate ya murram 4 tippers, tipper moja uletwa na around 12,000. So 4 of them you can calculate itakuwa pesa ngapi. Sawa sawa. And then hardcore ilikuja one lorry or one tipper, two, but for this house you need two, so a total of 51,500. Cement 71 bags up to this step, which will cost you 71,600, not seven, that's 60,350. Then hizi chuma tunanunua pia, lazima tuzinunue kwa sababu hii pia foundation tunatengeneza nazo. D10 we bought 5 pieces, 5,000, but people know that currently they are going for 900. Huku vitu ni expensive kidogo. Then 38 piece, D8 3 pieces, 2250. Then lime 25 kg. Lime inatumika pale chini, wakati tunapima nyumba tunatumia lime ama chokaa, watu wanaijua kama chokaa, 900 shillings. Lakini kwani hizi vitu ni expensive huku kidogo, because chokaa it's supposed to be 800 if I'm not wrong. We kangu, chokaa inauzwanga pesa ngapi? 750. Lakini hapa hesabu yetu tumeandika 900. So the supplier supplied. Sawa sawa. And then DPM 3 rolls, which costed 6,000. Everything totaling to 297,350. But I've said ile mchanga iko ndani kwa hiyo calculations. So you need 300,000 to have the materials zenye zitakujengea hii foundation, uongeze labor na uongeze miscellaneous. Miscellaneous mimi huwa nasema kama kazi ni ya, let's say, a good calculation, let's say 300, your miscellaneous is supposed to be 50,000, but haitafika huko. But I always say miscellaneous ni pesa yako, iko kwa mfuko yako, so usikuwe na wasiwasi ya kusema ati oh, hiyo miscellaneous ni mingi hautanipatia, wewe unakaa nayo. Halafu pia you can also cut cost, kwa sababu for example the murram ya hii place tumetaka 4 tippers, si ndio? Lakini client yeye ameuziwa juu kidogo, and I think he even told me that he realized that along the way, and that is normal in construction. Sawa sawa. So with the 300,000, I will say with 400,000 now including labor ya foundation, kwa sababu hiyo labor pia inakuja tu huko, tuseme 400,000 itakuwa inakupatia nini hii foundation. Someone will ask me, and now ndio ufike walling, ufanye lintel, hii nyumba ikuwe ready, itachukua pesa ngapi? I will tell you 600,000. Sit back, relax na uangalie. Itachukua 600, miscellaneous ikuje 700. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.